Nafanya mambo mengi wajitia hawaoni. Hongera Mama Samia, kazi na iendelee. Mama simama imara, ongoza bila kusita. Ni yake Mungu kudura, uwe raisi wa sita. Hongera Mama Samia, kazi na iendelee. Ya unafuu mikopo sana yatusaidia, inatutoa tulipo miradi kumalizia. Mama nyuma yako tupo, iongoze Tanzania. Hongera Mama Samia, kazi na iendelee. Mfanya kazi tambua, chako cheo ni dhamana. Mama ukimzingua, jua mtazinguana. Hashindwi kukutumbua, ieleweke bayana. Hongera Mama Samia, kazi na
Unazungumziaje hili swala la maandamano?
Da, subhanallah, jambo zuri sana na swali zuri sana katika mitandao. Kweli hili swala na mimi binafsi nimeona katika mitandao watu wakizungumza maswala ya maandamano. Mimi nipende kusema kwamba mwenye macho aambiwi tizama. Mwenye macho, sisi Watanzania tuko na macho ya kutizama, na kwa nafasi yangu hii niliyokuwa nayo, na ni jukumu la kusema haya ulioniuliza, sababu ni kioo cha jamii, lazima niseme na Watanzania. Huyu bwana, mimi narudi nyuma, nilipona ile posti mtandaoni nikasema huyu bwana atakuwa na akili timamu. Yaani huyu anayesema watu wakaandamane, tukaandamane kwa lipi? Yaani mfano mwandishi, tukaandamane kwa lipi?
Na wanasema kwamba hawaridhishwi na mambo yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi.
Subhanallah. Na kuna msemo unasema kwamba mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Watanzania tuna zawadi hii kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye ni rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Makubwa, mambo makubwa anayafanya. FUMAU alimba hapa, mashule yamejengwa, mabarabara yanajengwa. Haya yote hayawezi kufanyika ndani ya siku moja. Na ujue mtu akishakuchukia hawezi kutangaza sifa zako, hilo lielewe. Yaani adui yako hawezi kutangaza mazuri yako hata siku moja, atasema mabaya. Mama Samia makubwa anayafanya hayasemeki, ndugu zangu. Nyie leo mnasema mkaandamane. Hawa wote wanaosema maandamano, mimi nina mashaka na akili zao kwa maono yangu mimi. Na ukitaka kuyathibitisha haya, hawa watu wakapimwe. Hakuna mtu mwenye akili zake timamu kazi anazofanya Daktari Mama Samia Suluhu Hassan Tanzania, namna tulivyokuwa na amani na utulivu. Mie nimepata fursa ya kutembea nchi nyingi sana. Kuna nchi mwisho wa kutembea ni saa 5 asubuhi. Yaani fanya yako ikifika saa 4 asubuhi ndani. Kuna nchi mwisho wa kutembea saa 10 mchana. Leo Tanzania hapo hususan Dar es Salaam unatembea mpaka saa 9 usiku. Kuna magari ya kwenda Mbagala saa 9. Buguruni gari la kwenda mahala popote unalipata. Leo anakuja mtu anakuambia kaandamani. Hawa hawajui athari za kuandamana. Wallahi hawajui. Nyie mnaposema maandamano, hebu rudi nyuma muwahurumie Watanzania ambao hawali mpaka watoke. Hebu rudini nyuma wahurumie watoto wanaokwenda maskuli. Hebu wahurumie wale ambao ni watumishi wa umma ambao wanakwenda kuwatumikia watu. Hebu wahurumie basi viongozi wa dini. Nyie mkiweka maandamano msikitini hatoswali na makanisani ya kutoswaliwa. Amani tuliyokuwa nayo hii, wallahi tunaweza kuona ni jambo la kawaida sana, lakini amani tuliyokuwa nayo tukicheza inaweza kupotezwa na watu hawa, watu wadogo wachache sana ndani ya sekunde moja, lakini tukaja kuitafuta ndani ya miaka 1000 na tusipate. Wazee wetu waliotangulia walipambana sana. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amepambana sana, viongozi waliotangulia wamepambana sana. Leo anakuja mtu from nowhere anadai kwamba watu waandamane, na kama kweli yeye ana machungu Maji yamemfika shingoni, atakuandamana ili awe mfano, achukue familia yake, achukue watoto wake, achukue babu zake, achukue shangazi zake. Tena wasisubiri tarehe hiyo walioisema, waanze kabla ya tarehe hiyo ya kufika. Apite Bwana Mbowe na wenzake, wapite na familia na watoto wao, alafu ndo waambie watu wakaandamane. Watanzania tusikubali swala hili. Na wasihi ndugu zangu mnaonitizama, hili ni swala la kukemea sana haraka sana. Viongozi wenzangu wa dini, swala hili tulikemee. Ni mtihani mkubwa sana, ni mtihani mkubwa sana. Na hawa watu mimi niko na mashaka nao, wametukosa katika ushoga. Sasa maana tetesi zinasemeka nyuma huko waliwahi kusema swala la ushoga. Sasa mmetukosa. Uislamu haukubali ushoga, Ukristo haukubali ushoga, na uzuri wetu sisi wa Tanzania, mila yetu na desturi, wa Tanzania ni watu wa kuabudu. Hiyo ndo mila ya Watanzania, utake ndivyo, sitake sivyo. Yaani mila na desturi yetu sisi wa Tanzania ni kuabudu. Ndio maana Wakristo wanaenda kanisani, Waislamu tuenda zetu msikitini. Waislamu na Wakristo sisi ni wamoja, wa Tanzania ni wamoja. Huduma za kijamii tunasaidiana. Nini tufanye? Tufanyiwe nini? Rais Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, mimi nasema tunamwombea sana dua na tumuombee sana dua, na makamu wake Bwana Mpango na mawaziri wote, kazi wanapiga sana. Mimi nawaunga mkono rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi. Hili swala la maandamano siliungi mkono, na mimi nitafanya dua, lakini maneno yangu yako pale pale, hawa watu wapimwe akili. Huwezi ukawa na akili timamu ukamsema mama vibaya, Mama Samia Suluhu Hassan.